Kuwa mchezo tumeuanza. Ha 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 ha.
Ngoja, mtu ametoka amekwambia tuue mtu fulani. Mbona usichunguze kwanza makosa ya huyo mtu, alafu unajiita mganga?
Kazi yetu ni hiyo.
Eh?
Unafanya kitu unaambiwa kufanya, si kuanza kuuliza tena maswali.
Eh? Eh.
Unafanya venye umeambiwa ufanye.
Ndio maana unakaa ni kama umefanyiwa welding kwa uso.
Sasa
Kwenda. Huyu jamaa anaongea ujinga.
Ramsi, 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 tafadhali.
Ah.
Nyamaza tu, sawa? I said kwamba hapa tunakuja a peaceful talk. Sawa?
Huyu jamaa unajua, acha nikwambie vitu anaongea ndizo hazi make sense.
Sitaki.
Unaona? Vitu unaongea ndio hazi make sense.
Sasa wacha nikuulize. Shedi juzi juzi alitapika nyoka na vitu zingine zikamfanyikia. Were you responsible?
Yeah.
Alafu unajua bro, ukitaja vitu kama hizo, alafu mimi najua mtu mwenye alimfanyia hivyo ndio huyu hapa.
Ah ah, wacha nikwambie bro, iko hapa to solve. Sawa? We are here to solve.
Imagine mimi hakuna kitu anaweza nifanyia.
So, iko hivi. Iko hivi. Mimi kitu huu unaona like what's the next step? Where from you unasema vipi? Where from you unasema vipi?
Mimi naweza sema hivi. Unajua Ruby wamechukuana na kina Shadi, kina Obina huko wanafanya mambo yao huko kando kivyao. Lakini mimi kitu naweza waambia hao wote, kuna kitu nitawafanyia na watakuja kujutia wote. Hiyo ndio kitu naweza waambia, kuna kitu naenda kuwafanyia na watajutia.
Sasa wewe hauko ready story ishe, uko ready mpambane.
Vita ni vita.
So nyinyi mko katika
Tumefungua kiwanja sasa, wacha tupigane.
Sasa mko katika uwanja.
Haya,
Unajua sasa ile alisemanga the same statement yenye unaongea.
wacha tupigane na wao. Vita ni vita, tutapigana.
Ramsey unasema vipi?
Mimi naweza tu sema aje, bro. Sikia. Wewe umesema vita ni vita, si ndio? Eh? Najua si mimi wanapigana na mimi. Mimi na try tu kulia vitu zangu zirudi, unaona? Pale wanabishana na nani? Wanapigana na Obina. Kwa sababu gani? Obina ako right. Hawa wasee hizi gunia za mahindi unajua wewe unakaa gunia ya mahindi imeoza wewe. Wewe na Sali. Hawa watu wao ndio wako na makosa. Cause nyinyi mmekuja kumeibia watu. Alafu tena bado hamtaki kuquit, mkubali mrudishie watu vitu zao, unakuja hapa tena mnasema kwanza uko na
Sawa, sawa, sawa. So Yusuf, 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 Yusuf.
wewe huyu jamaa ako na insufficiency ya akili kwa kichwa yake huyu.
Mimi nimekuita hapa hivi na wewe ndio ulisema Sasa ile alitext akaniambia kwamba nataka umeet na mganga wangu to solve hii kitu tumalize, si ndio? Sasa mimi nilikuwa na expect kuja hapa hivi unakuja useme namwachilia Ruby, hizi story tunazimaliza.
Eh, hiyo ndio eh.
That's what I expected nikikuja hapa. Ndio maana nikasema kwamba nakuja hapa in a peaceful talk. Nikamwambia Rams tukikuja hapa tutakuja na peaceful talk, tukae tuongee. Unaona?
Na mimi kitu inafanya naongea hivyo venye naongea hivyo vyote. Ni venye huyu jamaa anaongea. Ni venye anaongea. Anaongea ni kitu yenye make sense. Unaongea ni kama mtoto amezaliwa saa hii. Akaanguka tu hapo. Wewe unaona like huyu mdemu ndiye alikosea watu. Lakini uko hapo uko ready kusema ati kuwa ati yeye ati kitu Sali anafanyiwa ati si kitu ya haki.
So iko hivi. Iko hivi. Mimi kazi yangu ni kumake sure kwamba hizi parties hata ikiwa mbaya mtu change, sawa? Wewe ni mganga na sijui nini kilichangia ukafikia hadi ukakuwa mganga, sawa? And you are still a person, you are still a human being. It's still too early to change. Na Rams na Sali pia change. Kwa Sali ni msichana mdogo sana.
So ngoja nikuulize. Wewe ni bwana ya Sali ama Sali ni client wako?
Asante.
Wewe ni bwana ya Sali. So, hey.
Sasa mbona basi Sali asikie vibaya Ruby akiolewa na Shedi?
Eh. Akiolewa na Shadi. Eh.
Ama wewe pia uko na mzozo kati yako na Shedi ambao unasikia vibaya sana ukiona Shedi alimuoa Sali.
Na Shadi na Hussein. Eh.
Mimi pande yangu sina mzozo wowote na Shadi.
Then mbona asirudishiwe vitu zake basi?
Okay, wewe Sali mlianza na yeye lini? Maana brother yangu alikuwa na Sali
Ulianza lini na Sali?
Kitambo sana, kitambo kitambo.
kitambo. Sasa napata point yako. Unaweza kuwa uko na vita na brother yangu juu uliona Sali akiwa, ama ni wewe ulimtuma tu? Eh? Wewe ulimtuma, si ndio? Eh. Hadi ukamtuma kwa Obina, si ndio? Eh.
Sasa mimi sijui hapa what's happening because naona kwamba hii part itaki kukubali hii part. So unajua mimi vile nilisema siegemei upande wowote, lakini on the side of yours mko na makosa.
Na mimi kama nikiwa hapa katikati ningependa kusema kwamba si jambo zuri nione mkipigana hapa mkiwa. Sasa Sally yako na miguu. Umesikia wewe mwenyewe Sally yako na miguu.
Na nini wake ndiye ameconfirm.
Na Sally alifanya makosa time nakuja kuminterview yeye ana change the image.
Si Sally ni kipepeo ilifanya kazi.
Na niliambiwa ni wewe ulikuwa hapo. Mbona ukaamua kufanya hivyo?
Eh.
Funguka tu roho. Mbona ukaamua kufanya hivyo? Mbona ukaamua ujigeuze na ukajigeuza pia ukakuwa Ruby alafu kuja kundanganya? But for now what I know is Sally yako na miguu, si ndio?
Miguu ako nazo.
Na kama si angekuwa na miguu haungekuja hapa, si ndio?
Na mbona si mtazaa nini, mtazaa tu waganga wengi nyinyi na matapeli.
Tutazaa.
Eh. Wewe pia utazaa, si ndio?
Sasa Yusuf ndio jina lako, sio?
Yeah.
Unasikia vizuri Sally akiwa na miguu, amemea miguu ya ng'ombe. Ufeel vizuri, ndio maana uko hapa. Of course ufeel vizuri, si ndio?
Si feel vizuri, that's why nimekuja hapa sasa kutangaza vita officially.
The thing is mimi nataka to solve as in a good way. Sawa? Unasikia Yusuf?
Ah,
Eh?
siwezi kubali hiyo.
Huwezi kubali. So ni kumaanisha unataka mpigane vita na hii group nyingine na hii group yenu.
Wacha tupigane vita, tujue nani atakuwa mshindi na nani atashindwa. Ah, tujue nani ana nguvu mingi kushinda mwingine.
Okay. So mmesema nyinyi ndio wezi lakini hamquit, si ndio?
Hatukubali hata kidogo.
Okay. Sawa sawa Yusufu.
Sasa Yusuf,
Yusufu.
nikikuita tukuje hapa, place tumekuja kumita hapa, mimi sikuwa nataka mmalizie hivyo na sikuwa na expect kwamba hiki kikao kitaisha mkisema kwamba mtavamiana. Si jambo zuri. Sawa?
Yusufu uko na akili, si ndio?
Akili nazo ninazo.
Eh. So kama uko na akili, mbona hutaki kukubali kuwa nyinyi mwenye makosa? Eh?
Mimi sijui kama ni mimi mwenye makosa ama si mimi.
Eh.
Labda makosa iko kwa Sally lakini si mimi. Lakini mimi nafanya vitu nikiambiwa.
Sala anadinyonga na nani?
Na mimi.
Na wewe, si ndio?
Ah,
Lakini hujui makosa ni iko kwa nani, si ndio? Na kitu kingine umesema wewe ndio ulimtuma afanye vitu anafanya zote, si ndio? So wewe ni mganga lakini bado unafanya utapeli, si ndio? So wewe ni mganga mtapeli, si ndio? Eh?
Sasa wacha nikuulize Yusuf. So tumekuja hapa to spill the beans, si ndio? Tuseme everything hapa, tumwage mtama, sio? Shedi, kusema tu kweli, funguka tu roho. Unajua it's better tuseme hapa tuna solve everything, si ndio? Na ndamshow maswali mengine nikuuliza, msho hautaniambia ukweli na mengine utaniambia ukweli. Shedi amewahi kukosea?
na mimi hajawahi nikosea.
Hajawahi, si ndio? Ramsey amewahi kukosea?
Hajawahi.
Obinna amewahi kukosea?
Hajawahi.
Then mbona vitu zao mchukue? Na kwanza nikisema hivyo, mbona uchukue? Mwanzo umesema Sally ako chini yako, sio? Mbona uchukue vitu zao?
Mimi kufanya hivyo, nafanya vitu nikiambiwa na Sally.
Ukiambiwa na Sally.
Sally akikosewa akikuja kuniambia amekosewa huku, mimi nitafanya vitu akiniambia hivi.
Sasa unajua kuna mahali unanichanganya. Mwanzo mdogo wako hawezi kuambia kitu cha kufanya.
Ana haiwezi kucontrol.
Wewe mkubwa wake unafaa kumcontrol.
Ndio maana nimesema Sally ameweka huyu.
Sio?
Sally amekuweka, sema ukweli, Sally amekuweka.
Ndio nakwambia akikuja kuniambia amekosewa lazima nimtetee juu ni mdogo wangu.
Sasa Sally alikosewa vipi? Sally amekosewa vipi? Ama ndio amekosea, ndio amekoseana?
Mi sijui.
Anakupanulianga vizuri.
So kwa hivi.
Okay.
Kwa hivi. Mimi singetaka haya mambo yaendelee na mwanzo akiendelea mwanzo endelea, but mimi sina uamuzi wowote hapa.
Mganga mwekundu.
Sina uamuzi wowote hapa. Sawa. Kama nyinyi mmeamua muendelee basi mimi nitapeperusha wazi hapa watu watazame. Sio unataka kuonyesha nguvu zako, sio?
Yeah.
Unataka kuonyesha nguvu zako. Hii side nyingine pia nataka kuonyesha nguvu zao, sio? Sasa basi si mshindi, mimi nataka kuona mshindi, lakini mimi cha nitasema ni kwamba in your party mko na makosa. Mwanzo from the start nikiangalia hiki kitu, watu ambao wamedhalilishwa na kuibiwa mali yao ni Shadi, ni Obinna, ni Ramsey. Wameibiwa vitu vyao. Kama Sally angekuja peke yake aniambia Levyne pia mimi nimeibiwa na niko na nini, nimeambiwa huyu ndiye ameniibia, Ramsey ameniibia vitu zangu, basi Pia ningemtetea. Sawa? Lakini mimi katika wakati wote niko hapa kuwasikiliza. Lakini ila uamuzi wenu wa kuanza kutumia powers, ushetani, uganga katika kuamua haujanipendeza. Lakini kama umeona that's the way, mimi niko hapa nitapeperusha. Sawa?
Sawa.
Nitapeperusha wazi. Sawa?
Sasa huyu. Lakini mbona hadi mnanibia nguo za ndani ziko na manufaa gani kwenyu? Eh?
Ndio nakwambia mimi kukuja hapa nimetumwa nikuja hapa. Na nimetumwa nikuje nitangaze vita.
Sasa wewe nikuulize, wewe ndio unasalia masalia na kudaga. Juu sasa kama unafuata mambo mwanamke anakuambia hiyo ni nini? Eh? Sasa nakupa vidole kwa
Sitaki tufikie hapo. Sawa?
sasa mbona yeye anasema ati kila kitu ametumwa? Kwani Sally anakucontrol?
Hmm?
Yaani nashangaa tu mwanaume kukontroliwa tu na mwanamke.
Mimi wakati wangu hapo umeisha na nimetangaza kuwa mchezo tumeuanza. Ha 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 ha.
Ramsi, mambo yameharibika.